Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Luamba Ngoma
Ngoma.
teacher
Ngoma.
Dynamos jezi namba 6 ndio ile namba 6 iliyo ama vipi? Wananchi nao wametabiriwa kwamba ukishindwa kushindana naye basi jiunge naye. Fabrice Luamba Ngoma, moja kati ya viungo bora kabisa wamecheza soka barani Afrika kwa kiwango bora kabisa.
Acheni kelele.
Wilayani Mwanza anashangaa huyo ni nani? Try again, anafurahia jambo. Hakika Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, dakika zikisalia takriban 15, Simba wanafurahi tena kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma. Tazama ilivyoanza, kama anataka alikwenda juu, midfield teacher MT Fabrice Ngoma anaweka kambani, golikipa amekwenda kujaribu kucheza mpira ule. Nyonga ni muhimu zaidi pale, bila shaka haimu hicho.
Katika cross ambayo inamkuta MT midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma, free header inampa chance ya kuandika bao la pili kwa wekundu wa Msimbazi katika space nzuri ambayo ilisimama. Ilikuwa rahisi kwa kukosa kuwa na mpira umetoka Saido Ntibazonkiza. A man on mission anakwenda kuchapa kiasi ambacho kwenda kumnyanyua na kurekodi hiyo moment.
Yangu.
Mashabiki wao wanapenda kukiona, kuona kwa namna gani timu yao inaimarika kadiri msimu unavyoingia.
Yangu.
Pasina shaka usajili uliofanya ni mkubwa sana. Towering midfielder MT Fabrice Ngoma anaonyesha kabisa kwamba wapo serious kurejesha mataji ambayo yamepotea kwa misimu miwili kwenda upande wa pili wa watani zao Young Africans.
Anajaribu sasa Kibu Dennis Mkandaji anachezwa foul. Ukimwangalia anavyocheza Fabrice Luamba Ngoma, wakati naangalia clip zake kufikiria, nikasema huyu mwamba anajua boli, na ni kadi ya njano, kadi ya njano.
Zai.
Ramadhani Kayoko hacheki na mtu Kondwani Chiboni ao
Kondwani Chiboni ameonyeshwa kadi ya njano. Kibu Denis tayari ashaanzisha safari ya kwenda kwa wapa Simba bao la tatu. Kinalingia na kusukumwa na mlinzi wa kulia Chiboni Kondwani,
Chefondo Malone, electrical fence, kuta umeme au kuta wa Yeriko. Ali Salim na amepanda, mwalimu wa midfield Fabrice Ngoma, midfield teacher, anaiomba, anaichukua tena huyo MT Ngoma anaipendeza, imeshafika. Huyo ndo mwalimu wa midfield sasa. Ila katika nafasi ile Shaba leka anacheza goalkeeper. Nikikwambia midfield, moja kati ya rekodi bora kabisa. MT Ngoma, Shomari Kapombe, Baleke, Jean Othos Baleke, ambia uko wapi? Anamchezea vizuri kabisa Simba anajidai. MT Ngoma, Fabrice Luamba, pasi imekataa kwenda anapota Bako Dila Faustin,
Anagonga mchana kadi huko. Sijui nani.
cheza vyema kabisa. Chefondo Malone, gusa unase, electrical fence, wao waliita ukuta wa Yeriko.
Baba hata bado anakuuliza we nani?
Abdallah Hamis
Akawa anaita baba.
Abdallah anakwenda chini vunguni, foul kuelekezwa Simba Sports Club, King of the Jungle, mfalme wa nyika.
wakifungwa michezo minne na wakitoa sare mara mbili, sare zikiwa mbili tu kwenye Simba Day.
Na moja ya vichapo walivyopata ni kutoka timu ya Zambia Zesco United.
Na
Zesco aliwakandamiza Simba 3-0.
kwambia hapo mwanzoni kabisa kwamba Sports Club Villa ndio timu ambayo imecheza Simba Day nyingi zaidi kuliko timu nyingine yote. Wamecheza mara tatu
John Bocco,
ambazo zote wamepoteza.
Luis Jose Miquissone, Miquissone Konde Boy anukia Shomari Kapombe, Shomari ndani kule, mpira umekwenda nje, ni kona. Dynamos Football Club, mabingwa Zambia Super League, ikiwa ni kona ya pili wanacheza Simba katika mchezo huu.
Alikuwa anashangilia.
Luis Jose Miquissone, bado mpira upo katika hatari.
Fabrice Ngoma, MT Ngoma, Luis Jose Miquissone anakwenda chini, John Soko, kona tena ya tatu hiyo.
Ilikuwa ni 50 kwa 50, kila akaenda kuweka shoka chapa mkasi ule mpira ambao umetoka nje.
Luis Jose Miquissone Konde Boy anazungusha mtafuta John Raphael Bocco, imegonga mtambao wa panya ama besela crossbar. John Raphael Bocco, Johnny, yes papa,
Taka kuwakumbusha wana Simba kwamba na mimi nimo, msinisahau. Mimi ndio captain wa timu, lakini pia mimi ni mchezaji ambaye na mabao mengi zaidi ligi kuu ya Tanzania bara tangu kuanzisha kwake. John Raphael Bocco, utosi ule mpira ambao unakwenda kujaa kwenye nguzo na unatoka nje.
living legend John Bocco.
Simba Day yake ya kwanza ilikuwa mwaka 2017 akitoka na kikosi cha Azam, na tangu hapo ni historia kwake akichukua ufungaji bora mara mbili akiwa na kikosi cha Simba, na takumbuka pia amekuwa MVP wa ligi ya Tanzania akiwa pia na jezi ya wekundu wa Msimbazi. Ni kati ya wachezaji ambao wana heshima kubwa katika jezi ya nyekundu na nyeupe ya mitaa ya Kariakoo.
Na hiyo Simba Day 2017 ya kwanza kwake walishinda 1-0 dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda. Mwamuzi anasema weka hapo mpira, electrical fence, mwamba kweli kweli. EF Fondoh Malone wao mwito ukuta wa Yeriko, mwamba kweli kweli huyu. Hussein Kazi alishamwekea Shomari Kapombe, John Raphael Bocco, living legend papa. Bado Simba nao Baleke amewekea John Bocco na ukomba, anaondoka Luis Jose Miquissone. Luis Miquissone amkuta pale katika nafasi ile,
Ah, ndio.
Hey.
open double K, open Kramo Kwame ana
Nikaumia. Eh.
Shomari Kapombe ndiye ambaye amezuia,
KK mbili,
Nangai. Nije.
wanao bado kazi. Abdallah Hamis Miquissone, Mohamed Hussein, Jean Baleke anatisha kweli kweli. Baleke anakutana na Katebe Aram Muo wa sasa Austin anachukua mahali Shomari Kapombe anaachia pembeni Luis Jose Miquissone, Miquissone, Luis Jose Toki,
anaendelea kuitafuta nafasi, lakini hii inakataa kwa mara nyingine tena. Shambulizi la Simba, lakini pia Konde Boy Luis Jose Miquissone pokea pasi nzuri sana kutoka kwa mzee wa Shakaza Shomari Kapombe, shuti kali sana nje ya box, mpira ambao unapita juu ya lango, ni off target.
Kama kelele.
Luis Jose Miquissone, mwamba wa Tete Msumbiji,
Sasa ona kwa namna gani anaweza akarejea kukamilisha mchezo huu.
Naona imegoma.
Shefondo Malone, Shomari Kapombe anamwekea Luis Jose Miquissone katika uzi mweupe, mafuta mafuta wa Simba. Walianza na nyekundu wakabadilisha kama ilivyokuwa kwa Power Dynamos, walianza na nyeupe.
Miquissone kiwa tayari ameshaanza kufungasha tela kuanza kuhesabu mwenyekiti wa kijiji na wajumbe zake kabla ya kwenda kwa mbunge.
Inamalizia kucheki.
Alivutwa na Ramadhan Kayoko, aliona alikuwa karibu.
Ndio.
Anamimina ndani katika nafasi John Raphael Bocco anammegea sasa Luis Jose Miquissone, mwamba Tete Konde Boy. Luis Miquissone anapoteza mpira ule, unanaswa katika njia. Power Dynamos wanajaribu kucheza, dakika zile tatu zimemalizika. Mohamed Hussein kwenye deep freezer. Mechi imemalizika, mechi imemalizika katika Simba Day 2023, siku bora kabisa kwa wanasimba, siku ya kuvutia.
Mzungu kafanya
Midfield teacher, midfield teacher Fabrice Ngoma akifunga goli la pili baada ya Somba Somba Leandre Willy Essomba Onana. Jean Baleke naye ameshindwa kufanya kitu. Ronaldinho akiwa ameirudisha Simba kutoka Uturuki. Umeshuhudia Ottoman football.
Nimeshuhudia pira Ottoman, na pasina shaka mashabiki wamefurahi kukiona hiko ambacho wamekiona. Mabao mawili kwenye kamba za Power Dynamos, lakini Naweza kuona kitu ambacho kimetrend kwa kiasi kikubwa sana.
Umesikia? Umeshuhudia Ottoman football.
Kibegi, kibegi, kibegi imekuwa stori kubwa sana hapa Tanzania, lakini kwenye mchezo wenyewe Power Dynamos kipindi cha pili walikwenda kutoa ladha ile ambayo pengine Robertinho itampeleka kwenye uwanja wa mazoezi na kuona kwa namna gani anaweza kuirekebisha timu yake kabla ya kwenda Tanga, ambapo tunafahamu nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Big Stars ndio hapo msimu utakwenda kufunguliwa. Tutawasubiri kuona kama mnyama atakwenda, lakini Zambian story, Chama akiongea na Wazambia wenzake. Tunamuona mzee wa nyama nyingi Michael Nguli akiwa ametulia na kutazama, lakini mchezo wenyewe.
Mechi kimemalizika. Simba Day Agosti 6, 2023 imehitimishwa kwa Simba kushinda magoli 2-0 dhidi ya Power Dynamos. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba Umalila, Fahari Etete, mwenzangu Ayubu Hinjo. Tumehitimisha, tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi. Na hii ni Dar es Salaam Magharibi ikiwa imeingia hapa pwani ya mashariki mwa Tanzania, nasi tunasema bye bye, uwe na usiku mwema.
Naam, kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhitimisha sherehe za Simba Day kimekamilika katika dimba hili kwa mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki baina ya Simba na Power Dynamos kutoka nchini Zambia.
Shamaliza kelele zimepungua.
Simba wakishinda magoli 2-0 na wakikamilisha furaha ambayo wameianza tangu siku hii kuanza. Mimi ni Alwatan Ramadhan Gora, niko hapa na makocha wa timu zote mbili, na kwanza nianze na kocha Mwanya Chipepo. Coach, congratulations for the good game.
Wakielekea rejea kwa ajili ya kukamilisha kipindi cha pili. CRDB 0 NMB.
Hii imeenda.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.